So tumerudi hapa with advice to the women ambao tulitaja kwa nini wanakaa single, kwa nini wameamua kuishi single. This is the advice I want to give you. Advice number one, kama kabisa umeamua kukaa single, hakuna dhambi umefanya. Biblia imekuruhusu ukae single kama unataka kukaa single, lakini usifanye dhambi. Kuna kitu kinaitwa dhambi. Dhambi ni anything that is against the word of God. Neno la Mungu linasema kwamba Mungu anachukia fornication. Fornication is sex outside marriage. That means sex is supposed to happen only in the confines of marriage. So kama umeamua kukaa single, haujakosea kibibilia, uko sawa. Kile kinaweza fanya sasa uingie katika makosa ni kuenda na wanaume na umeamua hautaolewa. Hiyo sasa itaitwa ukahaba. Kwa hivyo kama umeamua kukaa single, kaa single na uachane na wanaume kabisa, na uachane na every form of sexual perversion or sexual immorality, ukae hivyo. Hiyo ndiyo kuwa single ile genuine. Then number two, kama umeamua kuwa single, usikubali kuletewa stress na watu wanaanza kukuambia sijui yo, sijui yo. Wewe ndio umeamua kuwa single, kwa hivyo mtu asikuletee. Wewe umeamua kuwa single na ile uamuzi umefanya, even biblically it is accepted. So hakuna mahali pameandikwa lazima mtu aolewe. Wale wanakupea pressure waambie, "Wacheni kunipea pressure, mimi ndo nimeamua kukaa hivyo. Nikitaka kuolewa nitaolewa, nikitaka kukaa single nitakaa single. Inawahusu nini? Kwani nikiolewa wewe utasaidika na nini? Nikiolewa utasaidika na nini? Ama nikiolewa nipate mashida katika ndoa utakuja kusuluhisha? So mi ninakaa single kwa kuamua kwangu. Then another advice, if you have decided to remain single because of disappointments in former relationships, you need to pray about that thing ili if you're going to reconsider the decision of remain single, uamue kuolewa, utakuwa umetafuta Mungu ili akusaidie na akuongoze, you make better choices. Pengine the choices you made, wale wanaume ulipatana na wao, ulikuwa ushaona signal kwamba huyu mwanaume si mzuri, na wewe tu ukaendelea ukaamini itakuwa bora. So maybe you can pray to God to help you make better choices and meet better people. There are good men, there are wanaume wako wazuri na wanaweza weka ndoa vizuri wako. Then kama uliamua kukaa single because of despair, juu ulikosa mwanaume wa kukuoa, ukafika mahali ukasema hata sitawahi olewa, ondoa bitterness yoyote yenye uko nayo kwa moyo wako. Mimi ninajua wanawake wameolewa hata na 45 years na wakakuwa katika ndoa iliyo nzuri. There is nothing impossible with God. That which is impossible with man is not impossible with God. Kama umeamua kukaa single juu ya rape ama trauma yenye ulipitia ukiwa mtoto, you can go for counseling. You be given both psychological and spiritual counseling so that you may be able to overcome the painful memories that come with the trauma you went through. Kama umeamua kukaa single juu pengine umekosa mwanaume wa kukuoa, continue trusting in God. The Bible says there is none of you that shall lack a mate. So trust in God for provision of a man in your life to marry you. Kama umeamua kukaa single because you are brought up by toxic parents, kile unahitaji ni both psychological and spiritual counseling ili uweze kuovercome hiyo trauma ya babako kutesa mamako. Sana sana inakuanga hivyo, ndio maana anaamua kukaa single pia yeye. Na pengine ile relationship ya kwanza ulipata ikakuwa huyo mwanaume anakaa kama tu babako, kushout na kufanya mambo hayo na kupigana na nini, mambo kama hayo. So unaweza jaribu kwenda counseling ili uweze kuovercome those memories na deal with past issues. Okay? You deal with your past very well, na pia uweze kuombea hilo jambo ili Mungu aweze kukusaidia ku make another step. All the same, it is not a must that you be married. Na wale wanawake wanasema mimi nataka tu nipate mtoto, I just want to get a child, alafu niendelee na maisha. I don't know really what to tell you, but remember, as I have told you, that sex outside marriage is a sin. So I don't know how much you value your relationship with God. I don't know how much you value it. Because if you value it so much, You will not desire to have a child outside wedlock or outside marriage. You will not. Even if you desire, you will not get to the point of now actualizing that desire. So it depends with how much you value your relationship with God. Na kama kweli unasikia unataka mtoto, basi Mungu anaweza kupatia mme. Huyo mwenye unatafuta ndio akuwe baba mtoto, basi anaweza kuwa pia husband. So why are you trusting that God can give you a father to a child, to your child, not necessarily raising the child, but just siring the child? Kama unaamini Mungu anaweza kupatia hiyo kidogo, then you should also believe in God that he can give you a marriage. So that's it. So if you have desired or decided to be single, then wacha hiyo decision uifanye na pia uangalie yale mambo Mungu angetaka uyafanye katika maisha yako. If you are decided to be single because you want to be a nun or a sister, wacha kukua nun ama kukua sister ikuwe based on bitterness. Pengine juu you are disappointed in relationship, unaamua sasa wacha nikuwe nun. Kama ni kukua nun ama kukua sister, wacha ikuwe genuine. Genuinely you have been brought up feeling that you are called to sisterhood na hiyo kukua nun, lakini si kitu imekuja juu ya disappointments za maisha. Maybe sometimes maybe disappointment inaweza kuja ndio uamue kuwa single, maybe because God had ordained you to be a sister, but in rare cases. Most of the times hiyo kukua sister inaanzaga mtu akiwa mtoto na unakuja kuiactualize ukiwa mkubwa. So thank you very much. I'm Counselor Ndegwa Steve GM. If you have a question, you can ask me. If you want counseling, 0717536027 is my number, and we can always see how to help each other. Thank you very much.